E bana, hii hapa ni time ambayo unaulizwa are you invited? Na kama hauko invited basi endelea kusubiri, huenda mwaliko wako bado haujakufikia sehemu yoyote ambapo unatakiwa kufurahia. Makonde anakwenda kutimiza moja kati ya maagizo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ametutuma tuweze kuyatimiza tunapokuwa hapa duniani katika kipindi chake hiki hapa cha furaha. Watu wengi wamekuwa wanasubiri sana hii siku. Wako watu walisema huenda Harmonize alikuwa anatupiga janja janja tu, lakini hakuwa na userious wowote kwenye jambo lake hili hapa. Lakini tumeona siku zinasogea, wanasema hayawi hayawi, hatimaye ndio haya hapa. As I told you before pia kwamba kama hauko invited basi endelea kusubiri subiri subiri tena. Ibana, miongoni mwa siku za furaha kwa Harmonize ni siku hizi hapa ambazo tulianza kumuona yeye akiwa na mpendwa wake huyu hapa Kajala, ambaye alimpambania kwa nguvu zote na akahakikisha anamtia kwenye mikono yake. Sasa moja kati ya kitu ambacho alikuwa ametuahidi Makonde, alituahidi kwamba endapo atampata Kajala na kumtia kwenye mikono yake, yani kumtia nguvuni, kitakachofuata ni harusi. That's why pia leo niko na vibe fulani vya kutangaza kama MC kwenye harusi ya Harmonize. Yani I feel like tayari jambo liko linatendeka pale. Bwana Dr. Kumbuka anasema yeye ndiye MC ambaye anakwenda kusimamia tukio hili hapo muhimu. Lakini pia kwa wale ambao tulikuwa tunaamini Harmonize zilikuwa ni janja janja za kumrubuni mtoto mzuri Kajala aingie mikononi mwake, alafu zeni aweze kuchikichia, basi tujue sio kweli. Inaonekana Kajala ndio mwanamke wa dream zake Harmonize, na alituahidi pia kwamba pete iko tayari, kitakachofuata hiyo siku Kajala atakapomkubalia, licha ya range zote mbili kuwa tayari mikononi mwa Kajala, lakini jambo kubwa ni yeye kuvalishwa pete alafu zeni iweze kufuata harusi. E bwana, najua uko na furaha sana juu ya kitu ambayo anakwenda kuifanya Makonde Harmonize, lakini pia mimi niko na vibe kutosha leo kwa kujulisha sehemu pia ambapo inakwenda kufanyika sherehe hii hapa kubwa. Endapo hata utagumiana na mimi maeneo hayo, ujue pia na mimi nimekutana na kitu kinaitwa invited. Mimi nikawa confirmed kabisa. E bwana, kazeni wako siku hiyo nimekula zangu suti tayari kwa ajili ya kusherehekea na kula ubwabwa pale kwa Makonde. E bana, unaambiwa Serena ndo siku ama ndo kitu ambacho tunakwenda kushuhudia maeneo yale pale. Tayari kadi zimeanza kutolewa, lakini pia kwa bahati mbaya tusichukiane jamani. Najiuliza pia ndugu yangu Lokole Juma kama invitation card zinaweza zikamfikia popote ambapo yeye yupo, and if atakuwa invited sijui kama ataweza kuconfirm, lakini pia kutokana na vijembe ambavyo anavipiga sina hakika sana na dadangu Kajala kama ataweza kukumbuka uwepo wa Juma Lokole kwenye jambo hili hapa. Ama bwana, sasa inaumiza sana pia kwa watu kama kina Juma ambao wanaamini Makonde anataka kumchezea afu zeni akachikichia, wanapoona inafikia mpaka jambo la kuvalishana pete. Hapo ndipo tunasema roho za kwa nini jamani hazihitajiki kabisa. Wako watu ni waoga siku hizi hata kwenye industry kutangaza mambo ya pete mapema, kwa sababu mwanga bwana yeye hana gharama kabisa, anaweza kukuharibia jambo lako muda wowote na ukakuta siku ya pete unaanguka chali, vitu vinakuwa sivyo ndivyo. That's why watu kama kina Diva uliona walikuja kutangaza harusi baadaye baada ya kusherehekea ubwabwa au vipi? Wanasema walishaoana na wana vyeti, kwa kilichobaki ni sherehe tu zile za kuvaa mashela na kusherehekea vitu vya hapa na pale, lakini kitu kinaitwa harusi wao walishafunga kitambo tu, yani kitu kinaitwa ndoa I think. Harusi ndiyo sherehe yenyewe, kwa hiyo ndoa ndiyo jambo la kuvalishana pete na nini, mnakuwa mtu na mwenzake, yani mnaitwa wanandoa. Kwa hiyo ndoa ishafanyika, bado sherehe kwa Harmonize anakwenda kutekeleza jambo hili hapa, lakini kwa sababu Makonde anajiamini visivyo kawaida, ameamua kutoa taarifa mapema na watu wameanza kuwa invited. Yeye alishasema bwana, ukimjaribu ukienda kumchezesha utaambiwa kwamba huyu bwana yeye alishafariki kitambo tu, kwa hiyo hakuna kitu ambacho utakutana nacho. Hatari hapa na nusu bwana. Kama una roho ya kwa nini kwenye penzi hili hapa, najua utakuwa unajisikia vibaya sana. Kwa bahati mbaya pia watu ambao unaumia kwa ajili yao na kujisikia vibaya hawana time kabisa na wewe bwana. Leo fahamu kwamba tunasubiri siku ya jambo lenyewe, na Harmonize amesha confirm kwamba anakwenda kumvalisha mtoto mzuri pete. Baada ya pete kinachofuata ni harusi. Baada ya harusi tunafahamu kinachofuata ni maisha ya kawaida, yani mke na mume kama ambavyo tunasubiri kuona. Baada ya hapo tutamwombea Mwenyezi Mungu Hamo pamoja na Kajala waweze kufika mbali, waepuke pia na roho za husda na vitu vingine kama hizo hapo. Bwana, kwa leo niseme sitakuwa na mambo mengi sana. Mimi ninachosubiri ni siku ya ubwabwa And then nitokee pale na suti yangu tayari kwa ajili ya kufurahia jambo hili hapa, kwa sababu mimi ni miongoni mwa Watanzania wachache ambao hawana wivu kabisa na mahusiano ya Makonde huyu hapa. As I told you before, pia unaweza kuniandikia ujumbe wako kupitia press hii hapo ya maoni sasa hivi kupitia Hot Chamber, ikiwa wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanafurahishwa na tukio hili hapa moja kwa moja kutokea Serena. Serena kama Serena. E bwana, nyumbani kwetu TZA hapa kwa Mama Samia tunapomiliki Royal Tour. Mimi wananiita Samba, ni kazeni wako pia. See you next time when I will be back here.